MTZ TV, fahari ya macho yako.
Mamlaka ya Majisafi na Majitaka Dar es Salaam DAWASA imetekeleza mradi ya maji na uondoaji wa majitaka jijini Dar es Salaam pamoja na baadhi ya miji ya mkoa wa Pwani kwa lengo la kuongeza upatikanaji na kusambaza kwa maji katika maeneo hayo. Kaimu Afisa mtendaji mkuu wa DAWASA Enjinia Romanus Mwang'ingo amebainisha hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wanahabari, ambapo amesema lengo la mradi huo ni kuhakikisha kuwa wananchi wa kawaida na wenye viwanda na biashara katika eneo lote la mradi huo wanapata huduma bora za maji. Amesema watahakikisha wanaongeza uzalishaji wa maji kutoka kwenye mtambo wao wa Ruvu Chini ili yaweze kuwafikia wananchi kwa wakati, jambo ambalo litapelekea kuondokana na changamoto ya maji kwenye maeneo yao.
Tunafanya mradi wa upanuzi wa maji taka, miundo mbinu ya maji taka kuongeza ile asilimia kutoka 10 kwenda 30, na utekelezaji wa miradi hii unaendelea na utakamilika 2020. Katika muda mrefu tutaongeza uzalishaji kutoka mtambo wetu wa Ruvu Chini kwa lita milioni 90. Pia tutaongeza visima vya Kimbiji na Mpera kuongeza lita zingine milioni 130, na mfumo wa maji taka nao tutaongeza kuvuka ile asilimia 30 ambayo tunaitarget kwa awamu ya kwanza. Kwa miradi ambayo sasa hivi inaendelea ambayo ni majukumu makubwa ambayo DAWASA wanafanya, hii ni baadhi tu ya miradi, zile picha za Ruvu Chini, ule upanuzi wa mtambo ambao tumeongeza uzalishaji kutoka kiwango cha zamani cha lita milioni 180, sasa hivi tunaweza kuzalisha lita milioni 270. Tumefanya ujenzi wa bomba kubwa kuweza kusafisha yale maji kutoka Ruvu Chini kuja Dar es Salaam. Mradi huu umegharamiwa na serikali ya Tanzania kwa gharama ya bilioni 141. Mafanikio ya mradi huu wa Ruvu Chini ni kuongeza upatikanaji maji katika maeneo yote ambayo yanahudumiwa na Ruvu Chini, kuanzia Bagamoyo hadi katikati ya jiji na mpaka maeneo ya Keko. Tumekamilisha upanuzi wa Ruvu Juu ambako mtambo huu sasa hivi unaweza kuzalisha lita milioni 196. Awali ilikuwa inaweza kuzalisha lita milioni 82 kwa siku. Mradi huu umekamilika na umezinduliwa mwezi wa 6. Hivi sasa unafanya kazi kwa kiwango ambacho kimekusudiwa. Tulijenga mabomba ili kuweza kusafisha yale maji ambayo yameongezeka kutoka Mlandizi kuja Kimara, ambapo kandarasi nayo imekamilika na mabomba yanafanya kazi. Maeneo ambayo yamenufaika na mradi wa Ruvu Juu ni maeneo yote ambayo yako kuanzia Mlandizi, Kibaha, Kiluvya, Kibamba, Mbezi, Kimara kwenda hadi Kinyerezi. Sasa hivi maeneo yote hayo yanapata maji ya kutosha. Kazi ambayo inaendelea ni kuongeza mabomba ya kusambaza maji ili wananchi wote waweze kupata maji.
Mwang'ingo amesema wanakumbwa na changamoto kubwa katika utekelezaji wa mradi huo, ikiwa ni pamoja na uhafifu wa upatikanaji wa fedha za kutosha na kutopata maeneo ya ujenzi wa miundombinu ya maji.
Katika utekelezaji wa miradi hiyo mikubwa tunayosema, kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo inabidi kushirikiana na wadau wa maendeleo hasa katika upatikanaji wa fedha. Miradi inahitaji uwekezaji mkubwa, kwa fedha ya bajeti ya serikali huwezi kupata yote kwa mara moja, kwa hiyo tunashirikiana na wadau wa maendeleo. Pia kumekuwa na changamoto jinsi ya kupata maeneo ya ujenzi wa miundombinu ambayo inabidi kushirikiana na wenzetu wa taasisi za serikali, halmashauri na manispaa ili kuona kwamba maeneo yote ambayo tunahitaji basi tunaweza kupata. Tunashirikiana na wenzetu wa ofisi ya WAMI kwa ajili ya kutunza vile vyanzo vya maji ili kuhakikisha maji vyanzo haviharibiwi na viwe na maji wakati wote wa kutosha. Kuhusu mfumo wa maji taka, awamu ya kwanza tunaanza na ujenzi wa mtambo wa kisasa pale Jangwani opposite na Dar. Huu utaendana na ujenzi wa miundo mabomba ya kukusanya maji taka maeneo ya Magomeni na katikati ya jiji, na pia utahusu kuhamisha bomba linalomwaga maji baharini kurudisha kwenye mtambo wa kisasa ili kuondoa uchafuzi wa bahari. Mradi huu tunashirikiana na serikali ya Korea Kusini na utaratibu wa zabuni umeanza na matarajio ni kuanza ujenzi kama sio mwisho wa mwaka huu basi mapema mwakani. Yale maji ambayo tumeyatoa kwenye mitambo ya Ruvu Juu na Ruvu Chini lazima yasambazwe. Katika usambazaji wake lazima ujenge mabomba. Kuna kampuni sasa hivi tumeajiri inajenga mabomba kati ya Kiluvya hadi Mbezi na kati ya Changanyikeni hadi Bagamoyo.
Mamlaka hiyo imesema mahitaji ya maji kwa makisio ya watu milioni 5.9 katika jiji la Dar es Salaam na miji ya Kibaha na Bagamoyo ni mita za ujazo 544,000 kwa siku, na uzalishaji wa maji kutoka katika vyanzo vya visima na mitambo ya Ruvu Juu na Chini na mtoni ni mita za ujazo ni 502,000 kwa siku. Mimi ni Mussa Khalid.